IEBC imeweza kuchapisha kanuni zinazofaa kuhakikisha kwamba sheria hii imetekelezwa.
Katika kikao na wanahabari mapema leo, mashirika ya kijamii yakiwemo ALOG, Transparency International na Mzalendo Trust yanasema ni sharti kiwango cha matumizi ya fedha za siasa kiwekwe ili kuzuia utumizi mbaya wa fedha wakati wa kampeni.
Elections in Kenya have become very expensive, particularly even just the cost of ordinary citizens to be able to participate.
Aidha, mashirika hayo yanadai kuwa endapo wanasiasa watakuwa huru kutumia kiwango cha fedha wanazotaka, hali hiyo huenda ikakandamiza wawaniaji wasio na uwezo mkubwa kimapato na kuwakosesha wengi nafasi za uongozi.
Elections are meant to accord voters and candidates the free and safe space of making informed choices and decision-making while participating in elections. Money has altered the outcome of election results, hence undermining confidence in our elections and democracy.
We'll continue to see the marginalization of critical segments of the population, women, youth, people living with disabilities and other vulnerable populations who are already disenfranchised in this country, being unable to participate effectively in the election process.
Sasa wanalitaka bunge la kitaifa kumakinika na kupitisha sheria ya kudhibiti matumizi ya fedha za kampeni miongoni mwa wanasiasa, wakisema hilo litasaidia pakubwa kulainisha baadhi ya maswala ikiwemo visa vya hongo na wizi wa kura.
The regulation of the amount of money that may be spent by or on behalf of a candidate or party in respect to any election. So that is set out in the Constitution itself. Secondly, Section 29 of the Election Campaign Financing Act empowers the IEBC to make regulations for the better performance of its functions under the Act, and such regulations shall be laid before the National Assembly for approval before they are gazetted.
Haya yanajiri huku tayari mihemko ya kisiasa ikianza kushuhudiwa nchini, ambapo miungano tayari imeanza kubuniwa. Hili likiashiria kuwa wanachama katika muungano husika watahitajika kuleta pamoja rasilimali mezani, ambapo fedha za kufanikisha kampeni za uchaguzi mwaka ujao ni miongoni mwa masuala makuu.
Hey, gwiji wa Kiswahili.
Nixon Kisaka, K24, Wikendi.